Muhali gani ndugu zetu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chetu cha Yaliyojiri. Leo ni siku ya Jumanne tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2025. Nayekuletea kipindi hiki ni mimi Rose Mabula nikiwa na mwenzangu Sheali Muhammad. Tunasema kwa pamoja karibuni, mjiunge nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Karibuni. Tunaanza na habari yetu ya kwanza, inasema viwavi jeshi vamizi waacha kilio kwa wakulima na mahindi huko Mvomero. Sheali, viwavi jeshi nadhani unavifahamu.
Yaani vile ni hatari vikiingia katika mimea kama hiyo mahindi, mtama, basi hapo ujue kupata kitu wewe, Mungu tu alete rehema zake, lakini vile ni hatari, vinashambulia sana vile vikiingia, yaani havibakishi kitu.
Ndiyo. Na vinashambulia haswa. Kwa hiyo muhindi ule vinaweza vikaumaliza wote.
Muhindi yule unakata kata, yani
Au ndo utakuta kuna muhindi mwingine umeliwa na wadudu hapa. Kwani viwavi jeshi so ni funza wale wa kijani au?
wale wanakuwa ni funza kama rangi fulani hivi, yani wanaingia sasa, wale wametafuna hichi, wamefanya hivi, yani hilo jina tu, hilo jina ukilisikia kwa kweli, na kama vishaingia kwenye shamba ya mwenzako wewe havijafika, basi jitahidi sana kutulizia dawa na kumpa msaada mwenzako, kwa sababu bwana vile vinaweza vikakuliza.
Wanatoboa toboa yani mazao. Kupulizia dawa. Kumbe. Maana hii habari inasema wakulima wa mahindi wilayani Mvomero mkoani Morogoro wameiomba serikali kupitia watafiti wake kutafuta suluhisho la kudumu la namna ya kuwakabili viwavi jeshi vamizi ambao wanaharibu mazao na mahindi na kuziacha familia nyingi na njaa na umaskini mkubwa ulio. Wakiongea na watafiti wa mradi wa Agrispark SUA wilayani humo, wamesema kila wakati hali inakuwa mbaya zaidi kutokana na kushindwa kuwadhibiti wadudu hao hatari ambao sasa wanashambulia na mazao mengine yote ya kijani pale mahindi yanapokauka shambani. Yaani hivi vidudu hivi vya vijeshi.
Ndio,
Kwa hiyo sasa vikishaona mahindi yameshakauka vinavamia kwenye mazao mengine.
ndio,
Sasa kwa kweli imekuwa changamoto na kilio kikubwa kwa wakulima.
ndio,
Na nahisi sio Mvomero tu, itakuwa kila mkoa, kwa sababu si watu wanalima.
ndio, wanalima ndio.
Kwa hiyo wanavyolima ina maana usipopulizia dawa hao wadudu wanaanza kushambulia.
Yaani kwa kweli serikali hapo iingilie kati, iwasaidie, vinginevyo vyovyote njaa itakuwepo, kwa sababu vile bwana havifai kabisa.
Ndiyo.
Yaani vile vikiwepo vinatakiwa vifanyiwe kila mbinu, viteketezwe. Yaani serikali iingilie kati.
Na sijui vinatokana na nini vile vidudu. Yaani au vinatokea tu yani.
Yaani vile vinakuwa vinatokezea tu, unajua.
Maana hawa sasa hawa wafanyabiashara Mvomero imebidi wawashtakie hao watafiti kutoka SUA wawaelezee jinsi wanavyowatesa hao wadudu.
Ndio, ndio, ndio.
Yaani kwa kweli ni changamoto sasa, kama wakiona mahindi wameshakausha wanahamia kwenye mazao mengine, ina maana familia zinabaki kweli na njaa.
Sasa ni kweli kabisa.
Inakuwa ni tishio kwa familia, na sio kwa familia tu, ni janga.
Yani ni janga hilo, ni janga.
Ni janga la kila sehemu.
Kwa kweli au watafiti wafanye utafiti wao uzuri na kujua dawa gani zinaweza kuangamiza hao moja kwa moja, na hizo dawa wanazozitafiti wazitoe, alafu zikae nyingine standby, yani itakapotokezea tu ziwe ziwepo za kunini.
Ya kumwagia.
Lakini sasa huwezi kujua kama wakija wengine labda wanakuja kwa njia nyingine, ina maana mpaka wajulikane vipi. Lakini kwa kweli wale bwana ni changamoto sana.
Ni changamoto. Basi tunaenda kwenye habari nyingine, nasema mfanyabiashara adakwa, adaiwa kutapeli kwenye upatu na vikoba. Mwingine tena huyu kakamatwa. Wananchi mbalimbali wamejitokeza Machi hiyo 24 katika kituo cha polisi Mbweni huko ambako mwanadada aitwaye Tumaini alimaarufu Hope Brand anashikiliwa kwa tuhuma za kuwatapeli fedha zao kupitia kuchezesha michezo ya upatu na vikoba kupitia magrupu ya WhatsApp. Bado hawakomi.
Mwanadada huyo.
Mwanadada mwingine kakamatwa, Tumaini. Kwa hiyo anajiita Hope Brand.
Da.
Amekamatwa huko Mbweni kwa tuhuma hizo hizo za kuwatapeli watu mtandaoni kwa njia ya WhatsApp.
Aise.
Hii bado ni changamoto, watu hatujifunzi.
Yaani hii ni changamoto.
Kwa sababu wewe unacheza mchezo na mtu hata ambaye humjui mtandaoni, wewe unategemea nini?
Mimi nahisi labda wakimuona pale kakaa vile alivyojiweka na vile anavyojifanya, na wakamuona mwanamke vile alivyo, wakamuona bwana huyu hana shida yoyote, huyu anataka kutusaidia, kwa sababu pengine kajiweka mtandaoni, kakaa pale, kakaa na gari, kakaa na vitu ambavyo vya kumwezesha, yani kama kujionesha hana shida, kumbe yeye ndio mpigaji mkuu wa hayo masuala, tapeli kabisa.
Ndio ndo yanakuwa yale yale. Tapeli.
Sasa kwa kweli huo ni mtihani, tunatakiwa jamani tuwe makini.
Tuwe makini afu pia tufunguke. Mbona wengi wanakamatwa?
Si ndio hivyo?
Yaani wengi wengi wanakamatwa na habari zinatangazwa, lakini sijui inakuwaje, mimi hata sielewi.
Ndio,
Watu kila siku mnatapeliwa mitandaoni, kila siku shtukeni. Bado tu inabidi jamani, wananchi wenzangu, tujitahidi tuepukane na haya mambo majanga kila siku.
ni kweli. Yaani unatakiwa usiamini kwanza. Hali wenyewe ngumu sasa hivi. Sasa kwa kweli
Kwao mtu anabuni kila namna na kila njia ya kufanya ili apate pesa. Ndo
Mimi juzi nimepigiwa simu na mtu akanitaja jina langu, ananiambia yeye ni meneja wa Airtel. Sasa
Matapeli.
akaniuliza wewe mwenzangu vipi?
Namba imekuja namba kama namba huyo tapeli, kwa sababu wameshaambiwa mitandao hii kwamba wawasiliane na raia wao kutumia namba 100 tu na sio namba nyingine.
Namba kama kawaida tu ya kupiga na mtu. Ndio. Ndio. Sasa alichokifanya yule, anaambia bwana shehe, hapa bwana Airtel imekuchagua kukupa zawadi. Mimi hapa ndio manager wa Airtel. Sasa naongea na wewe, naongea na wewe ukiwa wapi?
Zawadi umecheza mchezo gani?
Mimi nikamjibu kama wewe ni manager utajua mimi niko wapi.
Ndiyo.
Basi kumjibu hivyo kakata simu.
Sasa kwa sababu kama yeye meneja kutoka nani Airtel lazima aseme naongea na fulani bini fulani kutoka sehemu fulani.
Kajua kama ni
Si mnara unasoma?
Ndio.
Ndo akupe hizo taarifa. Yeye kwambiwa hivyo kaingia mitini.
Kaingia mitini.
Bado hawakomi tu na wenzao wanakamatwa.
Ndio hivyo sasa.
Hatari kwa kweli yani.
Hatari sana.
Hapa duniani kuna watu ambao akili zao hazifungukagi.
Hatari. Hiyo kweli. Hiyo ni kweli.
Na wahofi kwamba mimi ninapofanya hivi nitakamatwa, sijui kwa nini.
Wanasema ajali kazini.
Kwa kweli. Basi tuachane na hiyo habari, tuingie kwenye habari nyingine ambayo inasema mabasi mapya ya mwendokasi yatatumia gesi. Mabasi mapya ya mwendokasi yatatumia gesi.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hivi masuala ya mafuta mafuta naona anaenda kuisha taratibu, kwa sababu sasa hivi hata baadhi ya daladala pia zinatumia gesi, bajaji zinatumia gesi. Sasa na mabasi mapya atakayokuja pia mwendokasi nayo yatatumia gesi.
Basi. Yes.
Hii habari inasema kwamba mabasi ya mwendokasi yatatumia gesi yatawasili Aprili mwaka huu mwezi wa 4.
Ndio, ndio.
Mwaka huu. Lengo ni kuongeza matumizi ya nishati safi. Hivyo kwa kutumia nishati gesi katika mradi wa mabasi ya Mbagala hayo ya mwendokasi, tutakuwa tunaendelea kuhifadhi mazingira yetu ikiwemo kupunguza hewa ya ukaa.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Ushawaelewa? Kwamba mabasi hayo yatakavyokuja si tena utakuwa na mimoshi, unajua unavovuta tena
Moshi ule utakuwa hamna. Sawa sawa.
inatuletea athari. Kwa hiyo sasa itakavyokuwa gesi watapunguza ile hali ya hewa ya ukaa.
Ni kweli kabisa. Ndio. Ndio, sawa sawa.
Na pia atakuwa yanaenda speed.
Ndio.
Si unajua gesi tena faster faster.
Yes. Kwa kweli ni jambo zuri.
Kwa hiyo mradi wa mabasi ya mwendokasi utakavyokuja Aprili mwezi huo wa 4. Kwa hiyo yale yatakuwa hayatumii tena mafuta, ni gesi.
Sasa itakuwa ni uzuri. Kwa kweli mama anajitahidi.
Itakuwa ni salama pia kwa afya.
Kwa kweli tunamshukuru mama.
Tunaenda kisasa zaidi.
Tunaenda kisasa na azidi kupania na azidi kututafutia mazuri zaidi.
Ndiyo. Na ni kweli.
Kwa sababu tunamfanyia mambo.
Maana tunaendelea, hatuoni tu kwa wenzetu na sisi kwenye nchi yetu.
Na sie yawepo.
Viko vyombo ambavyo vinatumia gesi na mafuta.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaendelea.
Ndio, ndio.
Tunaenda kwenye habari nyingine inasema Mchengerwa atoa miezi miwili barabara za TARURA Ikwiriri zikamilike. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa amemtaka meneja wa wakala wa barabara mjini na vijijini TARURA mkoa wa Pwani Mhandisi Leopold Lunji kuhakikisha kwa kandarasi wanahakikisha ujenzi wa barabara wa lami Ikwiriri ndani ya miezi miwili ili wananchi wanufaike na uboreshaji wa miundombinu hiyo yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Mchengerwa ametoa maelezo hayo wakati wa ziara yake ya kikazi ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa barabara hizo wilayani Rufiji. Amesema natoa miezi miwili tu barabara ziwe zimekamilika ifikapo Mei 30, ikiwa ni pamoja na mitaro na taa za barabarani. Yaani wazijengee mitaro, taa za barabarani ndani ya miezi miwili hiyo kazi iwe imesha kuisha.
Hiyo ni nzuri kwa sababu unajua sisi Waswahili
Na akiwa kama waziri lazima aoneshe msimamo wake.
aoneshe msimamo.
Kwa sababu bila kuonesha msimamo watu hawafanyi kazi, wanalala.
Hiyo ni kweli.
Anafanya kazi taratibu taratibu. Sasa ndani ya hiyo miezi miwili ina maana watafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha ndani ya miezi miwili kazi imekwisha.
Usiku mchana watajua wenyewe. Imekwisha na imekwisha vizuri kwa ufanisi kabisa.
Kabisa.
Hiyo nzuri sana, tunampongeza waziri. Waziri kama hiyo, hiyo ndio inavyotakiwa, kwa sababu watu kama hao hawataki kuonelewa huruma tena, kwa sababu kipindi chote hicho
Ili kuleta maendeleo. Ili pia kuleta maendeleo kwa sababu mtu anakuwa na mazao yake analeta mjini faster, so kwa shida.
ndio sawa sawa,
Mtu ana safari ya kwenda mjini faster kashafika. So tena kikikiki mashimo, mara mvua ikinyesha hapapitiki.
ndio
Kuna barabara nyingine mvua ikinyesha sheari na nauli inapanda.
Ndio ndio, ni kweli, ipo, ndio ndio, ni kweli kabisa.
Ushaziona huku kwenye miji yetu hapa hapa Dar es Salaam. Yaani ikinyesha mvua daladala haziendi, basi huko usafiri wake ni bodaboda na nauli inapanda.
Yani hilo ni hapa kwetu sisi Chamazi hapo njia panda ya Machimbo, mvua kali zile, bodaboda wanakwambia kule Machimbo uwe na shilingi 1500.
Mvua ikinyesha.
Mvua ikinyesha tayari kule siku za kawaida anakupeleka kwa shilingi 1000, lakini mvua tu zikianza kuwepo kule nini bwana, wewe unaenda sehemu gani?
Unaona? Fursa kwa bodaboda. Mara bajaji inakuwa kupita mtihani, gari kupita mtihani, ili ufike ufanyeje?
Na time nyingine
Bodaboda mbona yenyewe inapenya penya.
ndiyo, na time nyingine anakwambia si hatuendi kule 1500 unaona, anakwambia hatuendi.
Ni kweli kabisa. Yaani kabisa, wala sio uongo.
Hapo anataka upande dau tena zaidi.
Upande dau mwambie basi nina shilingi kadhaa akupeleke.
Akupeleke.
Yaani bado ni changamoto.
Hiyo ni kweli.
Ila serikali si bado inaendelea na kazi inaendelea.
Serikali inaendelea, kazi inaendelea.
Kote huko kutakuwa lami tu.
Ni kweli kabisa.
Ni jambo la kuvuta subira tu, itabaki story.
Subira tunayo.
Huko ilikuwa mvua ikinyesha hakupitiki.
Ni kweli kabisa.
Haya, tunaenda kwenye habari yetu nyingine inasema maambukizi ya kifua kikuu yashuka kwa 40%. Huu ugonjwa ni hatari sheali.
Ugonjwa wa hatari.
Ushawahi kuona mtu anaumwa TB kwenye familia?
Mimi sijawahi kwenye familia, lakini jirani nishawahi kumuona.
Ndiyo, anakuwaje?
Yaani kwanza anabanika, anakuwa mwembamba, halafu anakuwa yani anakuwa sijui anakuwa vipi.
Ndiyo. Mweusi. Na mtu unaweza ukasema labda ana HIV, lakini kumbe ni TB.
Na ya zamani sasa ilikuwa yule mtu hata kukaa naye karibu wanamtenga, kwa sababu zamani ilikuwa yani utaalamu haujazidi, akiwa naye yule akikohoa tu na wewe unapata ile shida.
Wanamtenga. Ndiyo. Sio zamani sheali. Unajua ni mpaka sasa hivi.
Aha.
Kwa mfano mgonjwa wa TB kaanza kuumwa TB ndani ya familia.
Ndio.
Kama hajaenda hospitali mapema, anaambukiza familia.
Ndio ndio.
Yaani hiyo amini usiamini, kwa sababu mimi nina ushahidi.
Aha. Ndio ndio.
Kwenye familia moja kulikuwa na mgonjwa wa TB. Anakoa tu kila siku, anakoa, anakohoa, usiku anachemka homa kali.
Ndio.
Anakunywa tu dawa za kawaida lakini wapi? Afu ukumbuke anashare vikombe na wenzie, wanakula pamoja, wanalala pamoja. Mtu mgonjwa kila siku anakoa. Baadaye kwenye stage ya mwisho kabisa anaumwa. Kupeleka hospitalini kufanyiwa vipimo vyote akagundulika ana nini? Ana TB. Sasa yeye akaanza matibabu. Kwanza matibabu, kumbe ule ugonjwa ukikohoa tu wadudu wanakwambia wanatoka ni wengi.
Ndio.
Kwa hiyo unaambukiza wenzio. Kilichofuatia unajua shari ni nini? Alipona yule, akaingia mwingine, akapona yule, akaingia mwingine. Familia watu sita wote waliumwa TB. Lakini uzuri wakipata dawa, wakitumia dawa wanapona.
Ndio.
Yaani wote sita mpaka wameisha. Na sio zamani, kipindi hiki hiki mwaka ninavyokuambia ilikuwa mwaka 2023. Familia hiyo moja naifahamu. Huu ugonjwa ni hatari.
Sawa sawa. Huo ugonjwa ni hatari kwa kweli.
Hatari. Kwa hiyo Tanzania imepunguza maambukizi mapya ya ugonjwa wa kifua kikuu kwa 40%, hatua inayoweka nchi katika mwelekeo sahihi wa kufanikisha lengo la kutokomeza ugonjwa huo ifikapo mwaka 2030. Yaani wanaupiga vita.
Sawa sawa.
Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya kifua kikuu duniani jijini Arusha, naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel amesema mafanikio hayo yametokana na uwekezaji mkubwa wa serikali katika sekta ya afya, hususan miundombinu, vifaa tiba na upatikanaji wa dawa.
Ndio.
Nimeeleweka vizuri?
Imeeleweka vizuri kwa kweli, itakuwa ni vizuri.
Ehe, kwa hiyo pia wanaupambania ugonjwa kuutokomeza kabisa.
Kwa sababu miaka 5 ni mingi, lakini sio mingi.
Ehe.
Miaka 5 ni hapo tu, yaani
Ehe, kwa hiyo wanapambana ili ugonjwa, ina maana kama wamefikia 40% ina maana zimebaki 60% ili ugonjwa unaweza ukawa umeisha.
60% ndani ya miaka 5. Ndani ya miaka 5 unaisha kabisa, na tukawa tuko vizuri sana kabisa.
Kwa sababu zamani ugonjwa ulikuwa unaua sana.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Basi tuipongeze serikali kwa kweli. Ni jambo zuri.
Serikali ni kitu cha kupongeza, ni jambo zuri.
Ehe, ni jambo zuri haswa. Tunamuomba tu Mwenyezi Mungu mpaka hiyo 2030 ugonjwa iwe historia kwamba kulikuwa na ugonjwa fulani kama surua. Unakumbuka surua shari?
Churua.
Enzi hizo si tulikuwa wadogo, surua hatari, na usipotibiwa inaweza ikakupofua mpaka macho.
Ni kweli kabisa. Ndio, ni ugonjwa hatari.
Lakini sasa hivi imebaki story tu.
Hamna sasa hivi.
Sasa hivi sijawahi kusikia.
Ndio.
Nasikia tu historia kulikuwa na ugonjwa wa surua.
Kulikuwa hivi sijui ndio hivyo.
Na hasa hawa watoto zetu ndo kabisa watakuwa wanasikia story tu. Zamani kulikuwa na ugonjwa unaitwa surua. Kwa sababu sasa hivi wakiwa wadogo si wanachanjwa.
Ndio. Choma, wanachanja.
Wanachanjwa kwa hiyo na upatikani.
Sawa sawa. Ndio.
Tunaenda kwenye habari nyingine, nasema walimu wa sayansi na hisabati watakiwa kutumia miundombinu ya kisasa katika ufundishaji.
Ndio.
Ehe, ni kweli kabisa.
Hiyo ni kweli.
Walimu wa shule za sekondari wanaofundisha masomo ya sayansi na hisabati wametakiwa kutumia miundombinu ya kisasa zinazozingatia mabadiliko ya sayansi na teknolojia ili kuwasaidia wanafunzi kuyapenda masomo hayo na kuelewa mada ngumu kwa urahisi.
Sawa sawa.
Ehe.
Kweli ni kujitolea walimu kwa hali na mali.
Na pia wabembeleze, usiwe mkali. Sasa unakuwa utakuta mwalimu mwingine wa hisabati akiingia darasani wanafunzi wote wanamkimbia, anabaki na wanafunzi wachache kutokana na nini?
Usiwe mkali.
Ukali.
Ukali anaotumia.
Yaani anakuwa sio rafiki. Wewe ushajua somo lako ni gumu, basi jenga urafiki na wanafunzi, wabembeleze, mfate mwanafunzi mmoja mmoja, muulize umeelewa. Akikwambia hajaelewa, basi tenga muda wako, mfundishe, mwelekeze.
Mfundishe kwa sababu
Lakini utakuta mwalimu anafika tu darasani, haya wewe katufanyie ile swali pale, ukiangalia hata hajaelewa.
unajua kazi.
Matokeo yake sasa ile somo analichukia.
Sawa sawa.
Lakini wakiunda nani njia tofauti tofauti za kuwafundishia wanafunzi, nadhani wanafunzi wengi watalipenda.
Miundo mizuri itakuwa ni vizuri.
Kwa sababu kwanza mwalimu unakuwa rafiki na mwanafunzi. Na kumbuka shari, hata tulivyokuwa tunasoma, mwalimu yule ambaye alikuwa rafiki na wanafunzi na somo lake linafaulisha.
Ndio. Kwa kweli unajua nitaka niseme vipi?
Yaani ukitaka tu kuchunguza.
Yaani nataka niseme hivi, mwalimu kwanza kazi yake, kazi ya mwalimu ni kazi ngumu ni kweli, lakini sasa ni kazi ambayo ya imani.
Ndiyo, ni kweli.
Kwanza imani, imani ya kujitolea.
Na ni ya kujitolea.
Asiwe mwalimu anajua madamu mimi mwisho wa mwezi napata changu basi hivyo ndio hivyo.
Ndiyo, na ndo anavyosema.
Sasa hiyo inakuwa sio nzuri.
Anasema kabisa muelewe, msielewe, mimi mwisho wa mwezi napata pesa yangu.
Hiyo sio nzuri wakati wanatafuta kazi.
Kamaliza. Wapo na si wametufundisha walimu hao. Anakwambia elewa usielewe, mimi mwisho wa mwezi napata mshahara wangu kama kawaida.
Ndio.
Sasa huko unamfanya mwanafunzi naye hilo somo lako analitupilia mbali, anachukua somo ambalo mwalimu akiingia darasani anakuwa rafiki, wanapiga story.
Ndio. Ndio.
Ukiwa na changamoto mwalimu unamueleza, unaachaje kufaulu hilo somo?
Unafaulu.
Unafaulu kwa sababu mwalimu yule ni rafiki na anakuja kabisa anakuambia fulani umeelewa, sijaelewa. Anaanza kukuelekeza. Yaani unajikuta ile somo unalipenda na kufaulu unafaulu. Lakini utakuta mwalimu mwingine akiingia tu kila mtu anaomba ruhusa kwenda uwani. Na akikaenda huko uwani arudi mpaka ahakikishe kipindi chake kimefanyaje?
Kwa kweli kwanza wanafunzi, mimi nasema wanafunzi wenyewe wameshajengeka, hesabu ni ngumu.
Kimeisha. Ndiyo. Na kutokana nini Shehali?
Lakini
Kubali kataa, walimu wake pia ni wakali.
sasa ni hivi.
Walimu wachache wa masomo hayo wanakuwa sio wakali, ila baadhi yao kiukweli wanakuwa ni wakali.
Ndio. Sasa unajua ni hivi, unajua wale wanafunzi wanapojengeka vile inakuwa wameshajengeka, hesabu ni ngumu.
Ndiyo.
Hata sisi tulipo tukisoma walikuwa wamejengeka hivyo, lakini mimi nilikuwa hesabu naipenda sana na hesabu nilifanya vizuri tu.
Ndiyo, ukafaulu vizuri.
Isipokuwa sasa mwalimu wa hesabu anachotakiwa Kwanza sisi mwalimu wetu alikuwa anakuja na bakora, lakini akifika kwanza anatusalimia, afu bakora anakwambia bakora nimeichukua tu, hii haikugusi wewe.
Ndiyo.
Anakutoa kwenye yale mawazo ya ile bakora pale.
Hofu, unakuwa na hofu.
Baadaye unakuwa umeshamzoea, sasa anakwambia sasa tusomeni. Alafu anaanza kufanya kama hivyo nakukwambia, mstari huu nani hajafahamu? Ah, wote mmefahamu. Na huu, na huu. Ah, sasa nauliza maswala au
Na mkawa mnalipenda hilo somo. Lazima.
yani anatusomesha vizuri na alafu anakuambia sasa hujafahamu usiogope hata mara 10.
Kwa sababu mwalimu alikuwa rafiki.
Mimi hapa nina vipindi vitatu na ikiwezekana nitaomba chengine, lakini nikufahamishe nini.
Niulize.
Anauchukua mstari wa kwanza anauliza, mmefahamu kweli? Unakuja mstari wa pili, nyote hapa mmefahamu? Haya, natoa sini yangu hii, atakaye kosa bora mtu anambie mmefahamu? Anatoa kazi, na kweli kazi tutapata, nyingine tutakosa, lakini ukosaji wetu kwenye masuala matano mtu atakosa moja. Sasa pale ina maana umefahamu wewe, lile imekuja tu ni bahati mbaya.
Bahati mbaya ndio.
Sasa mimi msisitizo wangu kwa hawa walimu wa sayansi na hesabu wasichukue hasira za kusema bwana mimi madamu nalipwa changu hainizuru.
Ndio, wa sayansi na hesabu. Na hesabu.
Kwa sababu unaowasomesha ni ndugu zako, unaowasomesha ni watoto wako, unaosomesha ni wanao kabisa.
Ndio. Kabisa.
Sasa kuwa na huruma na vile vile kuwa na uzalendo, ili lile somo lako wewe utakaposomesha vizuri, yule mwanafunzi atakapofika juu, kwa sababu mara nyingi mwanafunzi anaweza akampita mwalimu wake, basi anakumbuka mimi bwana nimefika hapo kwa mwalimu fulani, wanaweza akaja akakuchukua yule, we mwenyewe ukashangaa.
Anakukumbuka pia. Ndio.
Sasa kwa kweli walimu jitahidini, walimu wa sayansi na hesabu, kuwaweka watoto vizuri katika mazingira ambayo ya utayari ya hayo masomo, hapo tutafanikiwa vizuri.
Kabisa. Kwa leo katika kipindi chetu cha Yaliyojiri tunaishia hapa. Ndugu zetu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, kwa leo kipindi chetu tunaishia hapa. Tukutane tena kesho muda na wakati kama huu, kipindi cha Yaliyojiri. Msikose kujiunga nasi. Tunasema kwa pamoja tunawapenda. Ulikuwa nami mtangazaji wako Rose Mabula na mwenzangu.
Sheikh Ali Mohamed Salim, tunawapenda sana, kwaherini.
Asanteni.